Alafu niende niketi chini. Kwanza nashukuru Waziri Munya, Waziri Eugene na viongozi wote wale ambao wamefanya bidii ili pesa hii ambao wakulima walikuwa wanangoja ifike na wapatiwe pesa yao. Niwashukuru sana. Mimi nilikuwa mjumbe wa Kimilili, nitaungana na wale viongozi wengine wote kuhakikisha kwamba kama kuna mchango wowote ambao tungeweza leta ya kuhakikisha kwamba kiwanda hiki kinarudi mahali ambapo kilikuwa zamani, tutafanya hivyo. Waziri Munya, hawa wakulima hawa, miwa ile ambayo unaambiwa walileta hapa, hiyo miwa ilitoka kwa shamba yao. Wao wenyewe walifanya bidii, hawakuwa na shares na mtu yote, wakaleta miwa hapa ya kuuzwa hapa. Na kawaida tuko katika soko huru, ukinunua miwa ya mkulima na ukose kumlipa, utakuwa unakosea huyo mkulima sana. Na kiwanda hiki kilianza kuwa na matatizo kuanzia mwaka wa 2013. Managing Director amelia hapa kwamba kiwanda hiki kilikuwa hakijarekebishwa kwa muda mrefu sana, na wale ambao walikuwa wanahusika na ile pesa kidogo ambao walipata na wakashindwa, tumesikia pesa ilipotea, waliiba pesa, wako nyumbani. Suspending them, honorable CS, is not enough. You should follow them when they recover money for farmers, bring the money back in the factory and pay the farmers.